Cheki buda, uko fiti? I hope mko sawa. So ni S.O.G hapa. So leo nimekuwa tu nimetulia tulia hivi, alafu sasa unacheki, nilikuwa nimeenda mambo katu fulani hivi. Alafu sasa unacheki best yangu muri yangu akakuja akaniambia, S.O.G ni aje, cheki buda. Wachanga saa zote kukaa na uso ni kama imekauka kama mawe hapa. Saa ingine mwanaume bwana, unaenda bwana, unashtua kidogo, unashtua umaskini kidogo bwana. Unashtua pesa kidogo inashtuka sasa. So buda si best yangu akaniita. Tukaingia umo pale, tukaingia kima 3 pale, Kidinga pale. Tukaenda tukafika kwa hii spa, maze hii spa iko tu pale mahali pale Umoja maze. Bana jo tukapatana na mrembo mmoja hapo sasa maze. Sasa huyu mrembo nikamchapia ni aje. Si nataka hii uso yangu hata ing'are, hata pia mimi nikae wale wasee naonanga tu wanang'arishwa. Hata kama tunaing'aria umo tu pia mimi hata mimi wacha ning'arie umo. Basi tukaingia tukapatana na mrembo hapo. Mrembo naye ameweza bwana, ona ona sasa. Kwanza mrembo hizo tuvidole twake ni tu soft banze. Na mrembo pia ni mali, mrembo pia ni mali. Simi akakuja hapa akaniambia, weka hapa ni nini? Kwanza akaniambia, hizi ni gani tena? Akaniambia, hebu kwanza vua hizo makoti umevaa. Nikavua makoti. So mrembo akaanza kazi yake pale. Naona amenipaka hapa vitu zingine hapa zinakaa kama michanga michanga hapa. Ukiscrubiwa unasikia ni kama michanga. Na kimafuta kingine kinakaa kisabuni fulani hapo unacheki. We buda. Buda cheki, cheki mrembo vile ananisugua. Wacha mrembo aanze kunisugua. Ona akanisugua uso. Ona ananisugua hivi. Cheki hata wewe najua manzi yako hajai kusugua hivi. Manzi yako ashai kufanya hivi. Zii. Ndio nakwambia sababu ukipata gaji sasa unatembea vitu zingine kama hizi. Usione buda hizi mavitu eti zinafanyika kule Makare na Malawi. Pia ukiwa youth man wa pale ghetto umepiga so yako safi pia unatembea maarea kama hizi unasafisha. So buda cheki uso yangu vile inaendelea kukua poa na vile ilikuwa imeparara. Ona. Ya mrembo akafanya kazi yake. Unaona ananisugua ananisugua. Anafanya tu kazi yake. Ona mpaka ananisugua mpaka hapo kwa mapua hapo katikati ya mapua. Unacheki. Sasa wewe buda sasa wewe msupa wako akiniangalia hivi akiona nimeshine. Alafu amue kukuacha na uko na sura ngumu hapo kama mawe hapo. Sasa buda utanilaumu. Sasa mrembo wako akiniangalia hivi na mimi na shine na shine na apite na mimi. Buda, buda. Usimkemee, wachana yapite tu na mimi kwa sababu wewe umekataa kusafisha uso yako. Si mimi niko na best yangu hapo. Best yangu hapo naye hapo si ako na cameraman hapo. Ndiye alikuwa cameraman hapo akanisugua. So tuko hapo sisi tunapiga mshene yetu. Sasa mama mrembo hapa, hata huu mdenge hapa akachukua mavitu zingine hapo zinakaa tu mamikia za ng'ombe hapo unacheki. Kanipanguza panguza hapo alafu unaona sasa. Hapo nikapigwa kivaseline kingine hapo. Mi buda hizi vitu sijazoea. Hii kitu alinipiga nikasikia kiniambia kinaitwa eti coconut oil. Cheki buda, cheki, cheki, cheki vile ona. Buda, huyu mrembo pia alikuwa ananiguza guza ni kama ananidai nini ona. Yeye alikuwa ananiguza guza hivi bana juu. Hata inajua mrembo wako hata hajai kufanyia hivi jo. Ona. Ona anakaa ni kama ananiumba. Anakaa ni kama ana create, ona, ona, ona cheki, anakaa ni kama anatengeneza. Buda nakuambia leo mimi sijai feel hivi. Ai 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 ai. Sasa cameraman wangu naye hapo sasa kaamua kuchoma sasa. Buda. Nacheki cameraman wangu hapo vile anafanya sasa. Buda, sikafika mahali napanguza panguza na katawel kingine kasafi hapo. Cheki buda, msupa naye pale anafanya kazi yake. Nikapanguzwa panguzwa hapo mpaka kwa mapua. Buda alafu nasikia saa hii bana, huyu mrembo akiniguza guza akinipanguza panguza hivi, cheki vile ameiva jo. Mikono zake nazo zilikuwa soft ni aje. Mrembo yani nakwambia leo amenitreat kama kamtoi ka 2 months maze. Mrembo naye ameiva kuiva na mimi niko hapo na mandevu zangu zimeanza kumea mea. Buda kidogo kidogo sasa akachukua ka staff kingine hapa kanakaa ile kitu ya kukoroga koroga simiti ile inakuanga inakoroga simiti buda. Ile kitu inapitishangwa hapa kwa ile kitu inapitishwa kwa hizi maofisi kubwa kubwa naendanga kule kwa Makare huko naona hizo maofisi.
Hiyo kitu ikiokota tako na ikinyonya nyonya mavumbi. Simiza kitu kama hiyo ndio nimepitishiwa leo. Ona kinapitishiwa kwa uso. Buda nilikuwa nasikia kina hii kitu tu napitisha hapo kinalia tu cha stima. Akanipitishia, ona ona buda. Buda mimi nakuchapia saa hii ungeona uso yangu vile inakaa buda, inakaa ya mtoi. Mpaka mrembo akaanza kuniuliza, na wewe unakuanga uko na mdenge kweli? Hii uso wako nimeishikashika, nimeona imeweza kuweza. So buda, hii story nakupigia, si story nakupigia hapa eti oh uanze kuona ni kama mastori za jaba zi. Hii ni story ya kuambia buda. Sometimes ukipata ganji, ukipata doo kidogo buda, ingia maeria kama hizi buda, take care of yourself buda, piga maji safi hapo, enda upige shave yako pale. Bana, ona, ikafika sasa ni time ya kumasaji. Mrembo alinimasaji, ilibidi nikalala. Cheki, naye mrembo alikuwa serious, anafinya hiyo kichwa. Buda. Mrembo unaona, mrembo akanimasaji mpaka mamishipa zinatokea kutokea. Cheki, ona mpaka kichwa buda. Ai. Nilikuwa hapo na kichwa yangu hapo inakaa kiovakado fulani hapo kimeiva jo. Mrembo anafanya kazi yake, ona. Akaingia huko kwa mashingo jo. Hapa sasa vile alianza kunishikashika hapo kwa shingo hivyo. Buda mimi nakwambia mimi nilijipata tu nimelala kama mtoto buda. We, nakwambia hii Kanairo buda, ukisaka ganji yako nakwambia iko na starehe. Enda upige luku yako safi. Enda ung'arishwe buda. Buda nakwambia nikitoka hapo nilikuwa na feel kama mimi ni mtoto. Buda cheki cheki mrembo vile cheki vile ananimassage hiyo shingo. Anaifanya poa. Ona. Buda cheki cheki. Buda kwanza ananifanya ni kama anani create, ni kama mtoto. Ona anashika mapua zangu hivi na kadevu. Sasa yeye shida yake huyu mrembo za kushika ndevu, angekuvuta vuta hizo ndevu nisikie fiti, but ni sawa, hapo tulikuwa mboka, yeye ako mboka. Mimi nao doo yangu hapo karibu ichomoke iende. Yeah, but it's worth it maze, service safi sana. Unacheki. Cheki vile nimeanza kung'ara buda. Na mrembo.